Mzee wa Mikito Nunu.
Unajua kuna swala la maslahi, lakini pia hiyo ni kwa sababu ile ni ubunifu na ni sanaa. Msanii anavyofanya kazi yake anatumia sanaa. Sasa inakuja kwamba msanii kuna mtu katikati anakuwa ana negotiate kwa ajili ya msanii, lakini kunakuwa na usiri mkubwa sana kwenye mapato. Ina maana huyu ndo anaamua amgawie kiasi fulani msanii, wakati huku kuna makubaliano ambayo amefanya yeye, tena anakuwa ni mtu ambaye yeye anaamua ampe kiasi fulani msanii. Hata ukiangalia unakuta ni tone katika kipande kizima ambacho kimepatikana.
Sasa hiyo ni wasanii wenyewe. Unajua wasanii wetu wana shida moja. Wakati anavuta hela pale pekee alalamiki, lakini akilipwa hela pale asomi mkataba anaondoka. Lakini baadaye akikaa baadaye hela akikisha akiona kazi yake bado ipo analalamika, oh mimi nimeibiwa. Umeona, kwa nini ulipokea hela? Kwa nini ulisaini? Oh mimi sikutambua. Kama hujatambua, tumeona COSOTA walishasema bodi ya filamu mara nyingi, kama una mkataba wako hujui, lete sisi tutakusaidia kupitia.
Kazi nyingi sana za sinema, na hii sheria nadhani hili tukio nadhani ni muhimu sana. Wewe unaweza kuzungumza kitu kimoja cha msingi ambacho unafikiri kinakuwa msaada kwenye kazi hizi.
Mimi nafikiri ni jambo la kupongeza, kwa sababu tuliona COSOTA ilikuwepo wizara ya nyingine huko, wizara ya viwanda, tuliona wasanii wako wizara ya habari na utamaduni na michezo. Sasa kuletwa katika kapu moja ni jambo la kupongeza, na serikali tumeona wanasema wanataka watengeneze sasa muundo wa hivi vyombo ambao utatusaidia katika ufanyaji kazi vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi kwa kweli napongeza sana. Sasa ni swala letu, nafikiri sasa sisi wasanii tusiwe na mategemeo ya haraka. Kazi yetu wasanii wakiona hivi wana expect kesho malalamiko yote yatakuwa solved. Tumeona sasa ndio wanatengeneza muundo. Tumeambiwa ndani ya masaa mwezi mmoja muundo utapatikana. Kwa hiyo sasa tuwape muda kama mwaka ama miaka miwili, tuone sasa baada ya miaka miwili nini kitatokea.
Wewe kwenye changamoto ambazo umewahi kukutana nazo ni zipi unaweza ukatuambia ambazo unafikiri saizi kutakuwa na ahueni?
Ni nyingi. Kwa mfano unapotaka kwenda bodi ya filamu, unaenda bodi ya filamu huku. Sijui unatoka hapo unaenda COSOTA huku. Kumbe hivi vyombo vyote vingewekwa katika sehemu moja. Ni swala leo unatoka chumba hichi unaingia chumba hichi unaingia chumba hichi. Umeona? Inasaidia hata vile vibali vyake vinakuwepo kibali ambacho kuna logo ya nini, yani vitu vyote vinakuwepo pale tofauti na mara ya kwanza. Kwa hiyo ni jambo la kupongeza sana kwa kweli. Itawasaidia sana ufanyaji kazi wake.
Udhibiti wa kazi pia.
Pia utakuwa mzuri kwa sababu tutaona Wizara ya Viwanda na Biashara hainaga sheria ya kudhibiti mambo ya piracy na nini, lakini sasa unakuwepo katika Wizara ya Viwanda, I mean unakuwepo katika Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Ni jambo zuri. Humo ndani tunaona tuna bodi ya filamu, tuna COSOTA, tutakuwepo na BASATA. Kwa hiyo watu wote tutakuwa kwenye kapu moja. Sasa kama hiyo haitoshi, tunataka serikali mbeleni, naona tunapoenda kama tumemsikia waziri anasema ataunda kamati maalum kushughulikia malalamiko ya wasanii. Isiwe kamati, mimi nafikiri tuone mbeleni kwa kuna chombo maalum sasa. Kama COSOTA wanafanya vile, wawepo wenyewe sasa wana meno ya moja kwa moja yani.
Mzee wa Mikito Nunu.